Darasani, maisha na mahusiano. Waliosema mapenzi ni kama majani, yaani huota popote pale, hawakukosea. Walikuwa na maana kubwa sana. Lakini pia mapenzi ni mchezo wa hisia, yaani zile hisia baina ya watu wawili, mwenye jinsia ya kiume na mwenye jinsia ya kike. Ili mapenzi yaweze kunoga ama mapenzi yaweze kushamiri, kama walivyosema mapenzi ni majani. Hivyo basi majani yanahitaji kukua. Ili majani yakue, lazima kuwepo na maji, lazima kuwepo na mwanga na vitu vingi ambavyo vinasababisha mmea kukua. Hali kadhalika hivi ndivyo ilivyo katika mapenzi. Ili hisia zote ziweze kuendana na hisia ziweze kushamiri kabisa, lazima kuwepo na chachu ya mapenzi. Chachu ya mapenzi inatokana na mmoja wenu kujishusha katika mapenzi. Wote mnapokuwa sawa, wote mnapokuwa mna kauli moja, yani huyu anafoka na huyu anafoka, hakutakuwa na mapenzi kabisa. Hivyo basi katika mapenzi lazima mmoja awe chini na mmoja awe juu. Haimaanishi kwamba ukiwa chini katika mapenzi wewe ndio utakuwa unaonewa ama wewe ndio utakuwa unaonekana unapenda sana. La hasha. Kuna mambo mengine hayahitaji ugomvi. Mapenzi hayahitaji kurukushani. Mapenzi yanahitaji utulivu wa hali ya juu. Endapo utakapoona mwenzio yupo juu, haimaanishi na wewe upande. Aidha, inabidi tu kutumia akili ama kujishusha tu binafsi ili kuepusha migogoro. Kuna faida nyingi sana za kujishusha katika mapenzi. Yule anayejishusha huonekana kuwa na hisia zaidi za mapenzi kuliko mwenzie, lakini kujishusha huku kunaleta faida, kwani ugomvi unapungua, lakini mapenzi yanaongezeka, hisia zinazidi. Lakini kujishusha si kila sehemu mtu anatakiwa ajishushe katika mapenzi. Kuna kipindi, kuna uvumilivu na kuna kujishusha. Unapojishusha kwa mara ya kwanza lakini ukaona mambo yapo sawa, endelea. Lakini sio uwe mtumwa sana katika mapenzi. Hapana, haitakiwi kuwa hivyo. Unapojishusha lakini ukaona mwenzio haelewi hisia zako, hapo inabidi utafute maamuzi na ufanye maamuzi yaliyo sahihi. Na kitu pekee cha kukusihi, usiwe unatoa maamuzi tu, lakini ujue vitu viwili. Katika maamuzi huruhusiwi kutoa maamuzi katika mapenzi kipindi ambacho una hasira. Lakini pia hutakiwi kutoa ahadi nzuri kabisa kwenye mapenzi kipindi una furaha, kwani vitu hivi viwili huenda vikawa na mwisho wa majuto sana. Hii ni Darasani. Leo nimekuletea umuhimu wa kujishusha katika mapenzi. Mimi naitwa Abdulaziz Shomari. Tembelea katika ukurasa wangu wa Instagram @Dulaziz, yani DULEE, alafu kuna Z, pia kuna underscore kamoja pale. Njoo tufundishane habari za mahusiano pamoja na maisha. Hii ni TZ Time Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuweza kupata updates nyingi sana na maisha na mahusiano yote yanayokujia hapa kutoka TZ Time Online TV. For today, I'm out. Darasani, maisha na mahusiano.